لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zanguni Waislam mnaotufuatilia katika kipindi chetu adhim, kipindi chetu maridhawa kabisa cha Faidika na Mawaidha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ana majina matukufu mno, ana majina mazuri yaliyotukuka, basi muombeni kupitia majina hayo. Ndugu zangu Waislam, tukiwa tunaendelea na fadhila ya kuyasoma majina ya Mwenyezi Mungu na Muislam maisha yake yote kwa ujumla kuyajenga katika utaratibu mzuri wa kutambua uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutambua mafanikio hayaji isipokuwa yanakuja kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyosema kwake yeye ana majina yaliyokuwa mazuri, majina yaliyotukuka, majina matukufu, basi tumuombe kwayo kupitia majina hayo. Leo ndugu zanguni Waislam, tutaletewa jina lingine ambalo ni As-Sabur. As-Sabur maana yake ni mwingi aliyepitiliza katika kuyavumilia mambo. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa subra, na limekuja jina hili As-Sabur kwa sighatul mubalagha. Kwa wale wasomi wa lugha ya Kiarabu wanafahamu nini tukisema sighatul mubalagha, yani ni kipimo au ni kiwango kilichopitiliza ukomo wake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amepitiliza kikomo cha hali ya juu katika uvumilivu na subra, na ndiyo maana jina hili wakasema alladhi la yataajjal biluquba, kwamba haharakishi, ni yule ambaye haharakishi, yani Allah subhanahu wa ta'ala haharakishi kuileta adhabu haraka haraka, haiharakishi haraka kuileta adhabu moja kwa moja, isipokuwa kwanza Mwenyezi Mungu humvutia subra mtu yule. Leo ndugu zanguni Waislam, ni watu wangapi wanakesha asubuhi mpaka jua linazama wakimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuwa ni mwenye kuwavutia subra na kutokuiharakisha adhabu juu yao. Wala yataajjal bishai'in qabla awanihi, na wala haharakishi kwa chochote kabla ya muda wake kufika, yani hakiharakishi chochote kukifanyia jambo fulani kabla ya muda wake kufika. Huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika majina yake matukufu akaitwa As-Sabur, yani ni mwingi wa subra, ni mwingi ambaye haharakishi kuwaadhibu viumbe wake, anasubiri, je, aone ya kwamba huenda mja huyu atatanabahi na kurejea kwa mujibu wa tanabahisho lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, as-sabru inda sadamati al-ula, Kwamba subra ni pale ambapo unapopata kipigo cha kwanza, yani pale unapopata mshtuko wa kwanza, yani sio kwamba umeudhiwa au labda umekerwa au umesumbuliwa na jambo fulani au kuna jambo limekupelekea wewe kuwa na hasira ukawa na maamuzi ya haraka haraka. Unatakiwa uwe na subira kwanza ya kutadabbar jambo lile na kisha uanze kulifanyia utaratibu wa kulichukulia maamuzi. Sasa katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amepitiliza katika subira ya hali ya juu. Leo ndugu zanguni Waislam, tukimwangalia Firaun al-La'in, tukimwangalia huyu Firaun, ni mangapi amemfanyia, ni mangapi ambayo ameyafanya juu ya mgongo wa ardhi katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwaangalia wapo watu wamemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mgongo wa ardhi, lakini Allah aliwavutia muda wao mpaka ilipokuja kufika akawa na maamuzi kwa kutokana na nini? Kwa kutokana na wakati wao na muda wao alipotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, jina hili As-Sabur ni jina kubwa, ni moja katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia al-khawas, tukiangalia fadhila zake, tukiangalia khawasi zake, au tukiangalia ubora wa jina hili kwa Muislamu akidumu nalo katika maisha yake, Uislamu wake, fadhila zake, au tukiangalia ubora wa jina hili As-Sabur, lina fadhila saba ambalo jina hili Muislamu akidumu nalo katika maisha yake na akadumu kuwa na taa na utiifu wa kufanya yale maagizo Mwenyezi Mungu aliyoyataka, basi ataingia katika kinyang'anyiro cha kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Katika moja ya khawasi zake wanasema, man qara'ahu mi'ata marra qabla tulu'i shamsi usima min kulli musiba, kwamba atakayelisoma mara 100 kabla ya jua kuchomoza, usima min kulli musiba, basi ataepushwa na kila aina ya msiba. Tabaan hapa makusudio ya hapa ni kwamba isipokuwa ile ajali yako aliyokuandikia Allah, ajali ya kifo au uzee, ni kwamba jambo hili hauwezi ukaliepuka. Lakini ikiwa kuna balaa, ulikuwa unatoka, labda ulikuwa ufike barabarani alafu gari ikugonge. Tunayaona haya mambo yapo katika maisha yetu tunayoishi, au tunaona katika hali tunazoishi za kimaisha. Ndugu zanguni Waislamu, mtu anatoka akiwa salama nyumbani kwake, jioni hatupo naye. Leo tunaona mtu anatoka asubuhi anaenda kwenye mihangaiko yake, lakini baadaye anakuwa kitandani. Ni mangapi na mangapi ambayo tumeyaona. Leo ni wangapi wanatoka asubuhi kabla ya kurudi majumbani mwao wanarudi hali ya kuwa ni vilema wa miguu au ni vilema wa mkono, ni kilema wa mkono au ni kipofu wa jicho. Kwa hiyo hizi zote ni moja katika ajali au ni moja katika musiba ambayo kwamba Muislamu unaweza ukamkuta. Kwa hiyo umeambiwa ukilisoma jina hili As-Sabur mara 100 kabla ya jua kupambazuka, yani baada ya kuwa umeshasoma zile muawidhatain, umeleta suratul Ikhlas, umeleta ayatul Kursi, umeleta zile adhkar za kujilinda baada ya jua kuchomoza na kadhalika, kisha ukalileta jina hili As-Sabur, itakuwa ni kinga kwako wewe. Lakini pia isitoshe kupitia jina hilo, walam yabsutul a'da walhasiduna alsinatahum ilayhi, na wala hawatoweza kukugusa maadui au mahasidi au hata kukutolea ulimi wao kukutamkia kwa jambo lolote baya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelitamka jina hili tukufu na una unyenyekevu uliokuwa wa hali ya juu kwa Mola wako mtukufu. Lakini pia katika fadhila zingine za jina hili, manibtulia bimusibatin, atakayejaribiwa au atakayepata mtihani wa msiba, faliyaqra alfan alifan wa 20 marra, yani alisome mara 20,000, mara 20,000, naja minha watma'anna, basi ataweza kufaulu, yani ataweza kushinda kutokana na ule msiba, ataushinda watma'anna, na atapata utulivu, hata uwe ni msiba wa aina gani, lakini kupitia jina hili basi utaingia katika utulivu na utaweza Kuishinda nafsi yako kutokana na kile ambacho nafsi yako imekupokea cha msiba. Kwa hiyo As-Sabur ni moja katika jina tukufu sana la Allah mtukufu. Man ibtuliya bimusibatin falyaqra 1020 marra, alisome mara 20,000, yani 1020, yani alisome basi ataweza kusalimika kuondokana na nini? Kuondokana na ule msiba ambao amejaribiwa kupitia kwayo. Na pia wanasema man akthara min dhikrihi furija anhu wa fariha, na yule atakayependelea mara kwa mara kulitamka jina hili As-Sabur, As-Sabur, akawa akilikithirisha kulitamka mara kwa mara, basi wanasema hupata faraja, na baada ya hapo hupata furaha ya milele, hupata furaha siku zote kwa sababu ya kulitamka jina hili la Mola mtukufu. Na pia katika khawasi nyingine ya nne wanasema yaqra'u 298 marra, alisome jina hili mara 298 liqadai jamii lhajati, ili aweze kupambazukiwa na mengi katika yale yanayohitajika kwake. Wewe una mambo mengi ambayo yanakukabili katika maisha yako ya kila siku. Ikiwa una mambo yanakuzonga, wewe ambaye una kesi, wewe ambaye unauguliwa, wewe ambaye unatafuta kazi, wewe ambaye una shida mbalimbali, ndugu yangu Muislamu, matatizo hayatuishi sisi binadamu, bali matatizo ni sehemu yetu ya majaribio ambayo tunajaribiwa imani zetu. Lakini tunapojaribiwa imani zetu, ndugu zanguni Waislamu, basi imani zetu tuzielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili utakapolisoma As-Sabur ni sababu ya liqadai jamii lhajat, ni sababu ya kukidhiwa, kutatuliwa shida zako zote ulizokuwa nazo, ndugu yangu Muislamu. Angalia wema wa Uislamu katika kuelezea nini jina hili ambalo ni As-Sabur. Lakini pia man asabahu ham au musiba, na yule ambaye atasibiwa na majonzi au msiba au akawa na mawazo, akawa na msongo wa kitu kinamsumbua katika akili yake au katika nafsi yake, faliyaqra 33 marra furija anhu, basi alisome jina hili mara 33, basi Mwenyezi Mungu ataiteremsha faraja itokayo kwake. Kwani hakuna ambaye anayefariji baada ya kulisoma jina hili As-Sabur, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejiita yeye kwamba ni As-Sabur kwa sababu yeye haharakishi kwa chochote kumpa mja wake au kumletea mja wake kabla ya muda wake. Sasa kabla ya muda wako Mwenyezi Mungu hajataka kukuletea jambo lile, basi dumu katika kulitamka jina hili, asa Mwenyezi Mungu akajalia ikawa ni faraja kwako wewe baada ya kulitamka jina hili na kutatulika yale ambayo yanayokuzonga. Lakini pia katika khawasi nyingine ya sita ya jina hili As-Sabur, wanasema man dawama ala qiraatihi, kwamba yule ambaye atakayedumu mara kwa mara akilitamka jina hili au akilisoma jina hili dhuhuran, dhuhuri, yani baada dhuhur, au fi jawfi llail, au katikati ya usiku, nala ridha as-sultan, basi atapata radhi za ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uskitat al-a'da, na watanyamaza maadui wanaomzonga. Lakini pia wa dhikruhu yufarriju au yufarriju anil qalbi taishuhu wa sakhatuhu, kwamba na kulitamka jina hilo basi ni sababu ya kufarijika kwa moyo wako na kuondokana na ghadhabu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, jina hili ni lazima tudumu nalo katika maisha yetu ili tuweze kupata fadhila kubwa kama hizi. Wewe unaona ya kwamba mimi sehemu fulani nina maadui ambao mimi wananichukia, Lakini kupitia jina hili ni sababu ya kuwanyamazisha midomo yao. Wanakuwa wakikuangalia, wanakuona ni mtu wa ajabu sana, ni mtu wa kuogopeka. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya ishara ya jina lile ambalo ni tukufu unadumu nalo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ni muweza juu ya kila kitu, anajalia katika nafsi zao watu wale kukuangalia kwa jicho la uoga, kukuangalia kwa jicho la hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaitamka haki, unadhihirisha jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha utukufu wa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza juu ya kila kitu. Lakini pia kupata faraja ya moyo. Na vile vile wanasema sehemu nyingine katika khawasi ya saba, tukimalizia, hadha man min awradi ahli almujahida bihi yathbutuna ala darbi alqawim biidhnillah. Wanasema hizi ndizo moja katika nyiradi au tunasema ni wird, yani ndizo tajo walizokuwa wakizitaja ambao ni mujahida, yani watu wenye kujitahidi katika dini, wacha Mungu, ndiyo nyiradi zao kubwa wakizifanya katika maisha yao ya Uislamu wao, na inakuwa ni wenye kuthibiti kutokana na nyiradi zile na wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Faidika na fadhila za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faidika na mawaidha. Ni kijana wenu Muhammad bin Isa Hilali al-Habsi. Upendo kwa upendo hadi peponi.